Na serikali inapania kuweka upya mipaka kati ya msitu wa Mau na mashamba ya wakazi wa maeneo ya Mariashoni na Nessuit baada ya uhasama mara kwa mara kushuhudiwa katika eneo hilo. Swala la mpaka limesababisha mapigano huku watu watano wakifariki katika kisa cha hivi punde. Mary Nyambura na taarifa kamili.
Hatimaye maombi ya wakazi wa maeneo ya Nessuit na Mariashoni, kaunti ya Nakuru, kuitaka serikali kuweka mipaka kati ya msitu wa Mau na mashamba yao yamesikika. Wakazi wengi hapa walipewa mashamba hayo mwaka 1994, lakini kila mwaka kumekuwa na mzozano.
Nataka tufuate by 1997 when these settlements were stopped na court zilikuwa zimefika wapi.
Hii leo makatibu wawili wa Wizara ya Mazingira na wa Ardhi wakiweka peupe kuwa mzozano wa hatimiliki ya mashamba utakwisha.
In the company of the PS Land so that we agree on a roadmap to quickly address the issues around land.
We have 1 month to demarcate the forest, and that will going to start as early as tomorrow.
Serikali imekuwa ikipata changamoto kutokana na idadi ya kesi zilizofikishwa kotini kutaka kusitisha juhudi zao.
So it's becoming a very big, the bigger and bigger problem. So unless we solve it now, itafika mahali itakuwa challenge kubwa sana.
Hawa viongozi wamekuja hapa na wakasema wametumwa na rais atufanyie hiyo kazi kwa muda ya miezi 4. Kufikia Disemba itakuwa mambo ya Nessuit hatuna shida tena.
Hali ya utulivu inazidi kushuhudiwa katika eneo hilo huku familia ambazo zilikuwa zimetoroka makwao zikirejea nyumbani. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.